Diamond Platnumz abadili gia angani. Ehe, wataalamu wanasema hivyo and sometimes huwa inatokea. Sio kwa Diamond Platnumz tu bali kwa watu wengi sana. Wakiona ni namna gani vipi huku nishachafua hali ya hewa, alafu naona kabisa watu wamepaniki nini, basi inabidi tu tafute namna ya kuwapoza watu. Ndio kitu ambacho amekifanya yeye kuhusiana na ile story yake Elizabeth Michael ama Lulu pamoja na Vanny. Of course story nyingi sana zilianza kuvuma kati ya wawili hawa mara tu baada ya Diamond Platnumz kuachia ule wimbo wake Wanawaza. Kuna kipande fulani pale alikiimba akasema anawaza, yani anawaza Rayvanny, anasema anawaza Vanny na Elizabeth, klipu zao zikivuja ndoa itaimarika eti au ndio ataivunja. Kwa hiyo mara tu baada ya kusema hivyo wengi sana wakasema hapa anayezungumziwa na Elizabeth Michael, mpaka klipu watu wakawa wanaposti na kukompea picha pamoja ya Lulu pamoja na ya Lulu pamoja na nani na Rayvanny. Kuna kipindi fulani hivi, kuna party fulani walikuwa pamoja, mahagi kama yote na issue nyingine kama hizo. Mange Kimambi akaja na yeye akatilia msumari pale pale, akagongea msumari na kuandika maelezo mengi sana, huku akisema da, afadhali hata Diamond umenifungulia njia kwa sababu story nilikuwa nayo muda mrefu. Sasa bana, Diamond Platnumz amekana, anakuambia pale hakumzungumzia Lulu, ila sisi tu ndo tumejifanya wajuaji sana, tumeweza kumpachika pale Lulu. Kwani Elizabeth Michael yuko I mean, kwani Elizabeth yuko mmoja? Mtu anaposema Eliza, kuna Eliza wako wengi sana. Ama mtu anaposema Omari, kuna Omari watu wengi sana. Huwezi ukajishtukia kwamba Dai amenitaja mimi kwa kuwa mimi naitwa Mary, mbona kuna Mary wapo wengi sana. Kwa hiyo amekanusha kabisa ama amekana kabisa kwamba pale hakuwa Elizabeth Michael, sema tu watu ndo wameamua kufanya wimbo wake uonekane mbaya, ama watu wameamua tu kufanya vile, yani kukipindua kile kitu ambacho yeye alikuwa amekiandika, yani kupindisha maneno yake. Wengine wanamwambia Diamond mbwa acha unafiki, wakati ulikuwa unamzungumzia. Of course huu wimbo anawaza, ukijaribu kuutafakari kwa undani zaidi unaweza kugundua kabisa vitu ambavyo ameviimba ni real kabisa. Asilimia kubwa maneno ambayo ameimba ni ya ukweli kabisa. Kwa mfano nawaza leo Mzee Nyange angekuwepo, je, Uncle Shamte angekuwepo na mama yake? Ameandika vitu vingi sana, na hata hili jambo la Mange Kimambi na akalitolea ufafanuzi. Amezungumza hata kwa habari ya Alikiba pamoja na yeye, akagundua kabisa kwamba ni ushamba. Unaona, kwa kuna vitu vingi sana ambavyo ameviweka pale ni vina relate kabisa katika maisha yake. Amemzungumzia hata marehemu Ruge, na ni kweli kabisa. Laiti kama angekuwepo hata Kanumba angekuwepo, tasnia ya filamu ingekuwaje sasa hivi? Kwa hata ile pia watu wengi sana walikuwa wanasema ni Lulu huyu ambaye amemaanisha hapa Rayvanny pamoja na nani na Lulu, kwa sababu kuna kipindi walikuwa na ukaribu. Sasa baadaye ndo tukaona yale ya kutokea, mpaka nikasema jamani, hii ndoa inaelekea sasa hivi inapumulia gesi, kwa sababu hata Majizo ilifikia stage akafuta kabisa posti zote ambazo aliwahi kumposti Lulu, japokuwa Lulu alikuwa anajitia moyo, anasema jamani ndoa tamu, alikuwa anasema kwamba ana haja ya kutia huruma, alikuwa lakini watu wengi sana walimjia juu Diamond na kumwambia kwamba Diamond, kitu ambacho umekifanya sio kizuri. Na Diamond watu walimsamehe samehe, ila Mange Kimambi ndo alikula povu, sio poa. Watu ambao wewe Mange, bora hata yule ameandika nani Eliza, hakuweka picha wala kuandika Elizabeth Michael wala Lulu, lakini Mange alikuja akamalizia kabisa, akamhusisha hadi Hamisa Mobetto kwamba Hamisa alikuwa anazitafuta hizo clip kwa muda mrefu ili mradi aende kumpelekea zile clip Majizo aweze kuivunja ndoa. Yani mengi sana yalipata kuzungumzwa. Sasa jana amezungumza nini kuhusiana na yale maneno ambayo yamezua gumzo, huku wengine wakimwambia kabisa kwamba ulikuwa yani tuseme unavunja ndoa ya watu Diamond. Hii ndoa ikivunjika basi jua kwamba sababu ni wewe umesababisha hayo yote. Sababu pale aliandika kabisa kwamba aliimba kabisa kwamba ndoa itaimarika au ndo ataivunja. Na unapomzungumzia Elizabeth ama huyo Lulu sasa hivi yupo kwenye ndoa na Majizo. Kipindi hiko alikuwa bado hajafunga ndoa. Kwa hiyo iko hivyo, akasema kabisa kwamba jamani, sio Elizabeth huyu, ngoja nikupitishe katika vitu ambavyo amevisema. Anasema sisi yani ndo watu ambao tumepeleka huko ama tumepeleka huko maneno yake, ila yeye hakumaanisha hivyo kabisa, sababu Elizabeth sio mmoja. Na hakusema, hakumalizia pale kwamba Elizabeth Michael ama Lulu, sababu hata angetaja Lulu hapo bado pia ingekuwa jamani kuna Lulu Diva, kuna Lulu nani, Elizabeth jamani, si hayuko peke yake. Kodai akasema hivi, yeye comment za watu tofauti tofauti alikutana nazo na wengi walikuwa wanamcompare ama wanamzungumzia Elizabeth Michael, na hivyo ndo ilikuwa imetafsiriwa hivyo. Lakini anasema kwamba yeye ameandika nawaza, Kwa hiyo unawaza nini? The thing is not reality. Yaani anakuambia kabisa kwamba yeye anafikiria kwamba clip zile zikivuja, anakuambia ameandika nawaza. Kwa anakuambia kama kitu mtu haujafanya, kwa nini uwe na mashaka? Yaani kama kitu mtu haujafanya, kwa nini uwe na mashaka? Na ndio maana Lulu alikuwa anaona kabisa kwamba haya mambo hamna lolote hapa. Na alikuwa anajitia moyo kwamba sina muda wa kutia huruma. Na alikuwa anafanya 1 2 3. Hakuzungumza kwa mbaya, hajawahi kuchamba Lulu. Late kama angekuwa amepanic kweli angesema sijapenda Diamond 1 2 3, hapo ndio ingeonekana kabisa ni kweli, japokuwa Majizo kitu ambacho alikifanya hivyo labda Majizo naye hakuelewa. Unajua sometimes unaweza ukapanic jambo kwa haraka sana bila hata kulifanyia uchunguzi kutokana na ile pressurize ya kipindi hiko. Sasa ndio kitu kilichotokea. Sasa Diamond anakuambia kama mtu hujafanya, kwa nini uwe na mashaka nacho? Kwa sababu unaweza ukaandika Omari kafumaniwa. Wewe kwa nini uumie kujua kwamba ni nani, ni nani, ni Omari mimi wakati kuna Omari wengi? Kwani umetaja yeye, anakuambia kuna Omari nani, sijui Omari Tambwe, sijui kuna Omari Tego, sijui kuna Omari nani. Kwa hata kwa Elizabeth Michael, Elizabeth hayuko peke yake. Yeye ameandika Elizabeth, kuna Elizabeth wengi, akaandika akasema pale jamani kuna Elizabeth Mponela. Yeye ameweka tu anawaza. Sasa watu waache kupindisha maneno yake. Amesema kuna Elizabeth Mponela. Kwa hiyo yeye pale aliyemzungumzia sio Elizabeth Michael wala sio Lulu. Kwa wale ambao walikuwa wanasema kwamba Diamond hujafanya kitu kizuri, ametoa ufafanuzi hapo. Kama utaamua kulichukua kwa ukweli ama utaamua kulichukua kwa uongo, utajua wewe kwamba Diamond kaongopa ama kazungumza kweli, lakini ndo kitu ambacho amekitolea ufafanuzi kuhusiana na ile verse ambayo imezua gumzo kweli kweli. Watu wakasema la, kumbe kuna jambo lililojificha kati ya Rayvanny pamoja na Dai. Kumbe kuna, I mean na Rayvanny. Ina maana kumbe kuna video ambazo zipo huko chini chini huko zipo video kadha wa kadha ambazo zinaonyesha watu hao wakiwa pamoja, video chafu, kwa sababu hapa anazungumzia clip zikivuja. Sasa ni clip za aina gani hizo? Na kipindi hiko tunaambiwa kwamba Elizabeth ama Lulu alikuwa kwenye mahusiano na Majizo. Yaani sio kwamba walikuwa wameachana, hapana. Labda tu mtikiso kidogo ulitokea, lakini kwa sababu mahusiano ya Lulu pamoja na Majizo hayajaanza leo wala jana. Kwa ni kipindi ambacho walikuwa kwenye mahusiano yeye na Majizo, afu ikatokea hivyo. Na Mange alituambia kabisa kwamba isingekuwa pesa za Majizo basi Lulu asingekuwa na Majizo, badala yake angekuwa kwa Rayvanny. Ila wanasema kwa Rayvanny, kwa Majizo kule amefuata ule mpunga, naye anakuwa mama CEO jamani. Anyway, hivyo ndivyo vilivyo jamani. Diamond amekanusha, amesema, amekana kabisa kwamba jamani mimi sio mimi sijamzungumzia huyo. Kwa wale ambao wamemzungumzia huyo ndo wana makosa, akiwemo nani? Mange. Yeye ndo amesema kabisa alichokisema Dai kwenye nyimbo ya Nawaza ni 100%, kwa sababu anakwambia habari alikuwa nayo long time, ila alikuwa anaogopa kufanya nini? Kuandika. Yaani alikuwa anaogopa kuiweka ili asije kaonekana kwamba yeye amevunja ndoa za watu na kadhalika na kadhalika. Watu wakaanza kumwambia we Diamond, we mbona unabadilisha gia angani? Akwambia sijapenda kabisa. Sijapenda kabisa, mwambie abadilishe hiyo Mponela. Wewe anasema Mponela atakuwa Eliza Uheheni huyu. Wewe anasema mihadarati inafanya kazi pamoja na chanjo nimeanza kuamini. Sasa nauona uzombi ndani yake. Mwingine akasema da, hapo nimeamini kajamaa kanafiki. Wewe anasema huyo Mponela tumjui, tunamjua Elizabeth Michael. Wewe anasema ila Sadala ni kijana wa ovyo. Wewe anasema nimependa kwa kweli, maana jina sio la mtu mmoja tu. Kwa hiyo ndio hivyo. Diamond majibu yake yamefurahisha watu wengi sana. Kwa hiyo anasema msibadilishe maneno yake. Yaani msibadilishe kabisa maneno yake, kwa sababu yeye hakukimaanisha iko kitu ambacho ninyi mnakitafsiri. Angekuwa ameandika moja kwa moja Elizabeth Michael hapo, ama angekuwa angeandika Mama G ama Mrs Majizo, hapo ingekuwa sawa, lakini yeye ameandika tu Ray, tena ameandika Vani. Yes, ameandika Vani pamoja na nani? Na Eliza. Yes, pamoja na Eliza. Elizabeth. Sasa hajasema kabisa, hajasema kama ni Elizabeth Michael huyu Lulu tunayemjua, na hajasema lolote. Hapo labda tunaweza tukasema labda amemchafua nani Vani, kwa sababu Vani tunajua ni Rayvanny, japokuwa Vani sio Rayvanny mwenyewe, kwa sababu Vani zinatumika kwa watu wengi sana. Kwamba hata hapo pia kuna issue. Rayvanny naelekea naye pia ana mzigo na maswali ya kujibu kwa Paula ama kwa Faima, ilikuwaje huku kwa Lulu, kwa huyo Elizabeth, hata kama ni Elizabeth Mponela, wewe ulienda lini? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu pia hapo haviko sawa, lakini yeye amekanusha kwa kuzungumza hiko kitu. Mtazamo wako ni upi? Utaachia comment hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.